To KMPDU Secretary General Davji Atellah to tell us what it will take to end the health paralysis in the country. Tonight, the much-dreaded cyclone Hidaya has made landfall on the Tanzanian coast and heading to the Kenyan coast. The entire coastal region is now bracing itself for heavy rains and strong winds from Sunday 4th to Tuesday 7th. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has directed the Kenya Coast Guard to ban beach activities, as Tobias Chanji now reports.
In Mombasa, just as it was on Friday 3rd, the Indian Ocean waters remained a no-go zone for most Kenyans, including fishermen and boat operators. We, however, noticed a few activities on the beach side. Unlike Friday, the area did not experience heavy winds Saturday.
Amri ambayo kwamba tunaitoa, hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa kuingia katika fuo za bahari. Narejelea tena, tumekubaliana immediately inspectorate, na hii kuanzia asubuhi tuhakikisha kwa hakuna mtu, wale ambao kwamba wako pale waanze kutolewa immediately, lakini inspectorate na pia vile vile the security agencies, all public beaches zitakuwa manned kuhakikisha kwa watu wasiwe na access ya aina yoyote.
Fuatilia tulikuwa tunaona upepo wenyewe na nguvu wenyewe iende ikipungua na inakwenda upande mwingine, si upande wa kwetu hapa Kenya na Mombasa. Kwa hivyo tumefurahika sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ya kuwa tumeepukana na athari nyingi ya mazingira.
Leo upepo naona ni afadhali kuliko jana. Jana ilikuwa ni mbaya zaidi. So tunashukuru, na so far kabla hii mchezo tuliweza kucollect taka kwa pamoja na tumeweza kucollect kilo 360. So at least tumefanya kitu kabla hii michezo ndio.
In Dar es Salaam, Tanzania, signs of cyclonic Hidaya have already been felt. According to Tanzania's Meteorological Department, the strong winds have started moving closer at about 128 kilometers at a speed of 120 kilometers per hour. The effects have been felt at Mafia Islands, where strong winds plus heavy downpour led to floods and uprooting of trees. Back in Kenya, Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki has directed Kenya Coast Guard Service to evacuate settlers on the coast shoreline, ban beach activities to avert potential cyclonic Hidaya effects. In Kilifi, the county government has banned fishing activities and is currently in the process of distributing relief food to fishermen who have been forced to abandon their trade.
Swala hili la kimbunga cha kwanza ni jambo ambalo hatukulipokea kwa uzuri, kwa sababu ni jambo ambalo limeenda kutupokonya chakula ambacho ni mahali ambapo tunapata chakula chetu, lakini kwa sababu ya kwamba ni maisha ndiyo ambayo lazima yaweke kipaumbele, hivyo basi lazima tutachukua tahadhari hii ya kwamba tutaweza kujikimu, tuweze kutafuta njia zingine kupitia kwa kaunti yetu.
Tumechukua hatua ya kuongea na wavuvi wetu na watumizi wote wa bahari ya kwamba kwa muda huu wasiingie baharini. Kwa wavuvi wetu tumechukua hatua ya kuwapa chakula kwa huu muda kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6, ya kwamba wajistiri na hicho kidogo.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
Now, the current floods witnessed countrywide have